Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Nyota TV. Karibu katika awamu ya pili ya taarifa zetu. Viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia wameunga mkono hatua ya kinara wa chama hicho Raila Odinga kukubali kufanya mazungumzo na Rais William Ruto kwa kile wamekitaja kama njia ya pekee ya kuleta utulivu nchini, huku akimtaka Raila kuhakikisha kuwa malalamishi ya vijana yameteuliwa. Robert Malala na mengi zaidi.
Viongozi hao kutoka maeneo bunge yote saba ya kaunti ya Busia wakiongozwa na wenyekiti Christine Owuor wa Butula, George Ndege wa Budalangi na David Masake wa Teso Kaskazini wamesema kuwa hatua Raila kukubali mazungumzo inajali maslahi ya taifa la Kenya kwa jumla, ikiwemo kuleta amani na utulivu.
Sisi kama wamama hasa kwanza tunalia kwa maana watoto wetu wameuliwa. Tunataka Kenya ikuwe na mabadiliko. Dialogue iendelee, na pale tunajua baba ako, tunajua kuna mabadiliko.
Sisi tunasema tunasupport baba, lakini tunataka serikali ya Kenya kwanza kuangalia maslahi ya watoto walioua kwanza.
Tuna support baba 100%. Chochote baba anasema ni right, tunajua. Lakini hatusupport yale watu wengine wanaanza kusema ati baba anataka kuingia kwa serikali. Sio mambo ya kuingia kwa serikali. Baba anataka tu national dialogue ya nchi ya Kenya. Kila mmoja aletwe tuongee ni shida gani tuko naye Kenya, tutatue ndiposa nchi iende mbele.
Wakiongea mjini Busia, viongozi hao wamemtaka Raila Odinga kuhakikisha kwa matakwa ya Kenya yanatimizwa, yakiwemo kushinikiza serikali kutimiza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni.
Maneno dialogue yenye anaenda kufanya ya kwanza, tunataka employment wa vijana wetu. We have interns doctors ambao wako nje mpaka saa hii. Hao watoto watakufa juu ya depression. Na Rais Ruto aoni hiyo. Interns ya walimu wanaongea tu kwa magazeti, lakini implementation is very poor. Tunataka ikuwe implemented immediately.
Tunaomba Rais Ruto kwanza kuangalia watoto vile walikufa, anawasaidia namna gani. Kuna watoto ambao tayari wako kwa hospitali tayari mpaka saa hii hatujui kama serikali inaingilia kulipa bili za hawa watoto, kwa vile hawa watoto wamepigwa na marisasi kwa jinsi ya kusaidia Kenya yetu hii.
Aidha, wamepuuzilia mbali madai kuwa huenda hatua hiyo ikaleta mgawanyiko katika muungano wa Azimio, huku akitoa wito kwa viongozi wengine katika muungano huo kumuunga mkono Raila Odinga.
Dialogue haiwezi fanya Azimio split. Mwenye ako na maneno yake ndiye anataka Azimio split. Martha Karua ni mama kama mimi. Eugene Wamalwa ni kama ndugu yangu. Kalonzo Musyoka. Vile watoto wetu wadogo wamekufa, na tukiendelea hivyo ati wanajitenga kando, tunaelekea wapi? Chenye tunataka ni mabadiliko na amani na umoja, ili Kenya ikuwe na amani.
Vile baba amekuwa na Ruto, si hati upinzani inaenda kuingia katika serikali ya Bwana Ruto. Hatuwezi ingia katika serikali ya Bwana Ruto. Sisi tuko tu ODM na tuko Azimio, tuko tu na ile ajenda yetu ambayo iko tofauti na Ruto. Na wale wote ambao wanadhania tunaingia kwa serikali ya Ruto, hatuingii hapo.
Hata hivyo, wamesisitiza kuwa ni sharti malalamishi ya vijana wa Gen Z yatiliwe maanani kwa kuwa wanapigania hatima njema ya maisha yao.
Hiyo ndio sababu tunasema wacha tukuje dialogue, tuongelee yale mambo jinsi wanataka, because hawa ni wale watoto wetu, wanaangalia na wanaona ni nini nchi pahali nchi inaenda vibaya.
Sisi tumetuma Raila Amolo Odinga ambaye ni baba wa taifa afanye maongezi na Ruto. Iwapo hawatakubaliana, sisi vijana bado tunarudi kwa barabara. Lazima mpaka haki yetu itapatikana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa.